Aingie pale Facebook kisha atafute jina la Nabii Joshua Tanzania, atapata pia mbaraka wa ibada ya leo Mei 20 ya mwaka 2026. Mtumishi wa Mungu Baba Nabii Joshua, karibu sana baba.
Asante sana Mr. Yohana.
Amena sana.
Wana wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii njema ya leo
Amen.
ambayo ni Jumatano. Bila shaka
Amen.
tumebakiwa na siku ya kesho tu, Alhamisi, alafu kesho kutwa tukutane kwenye tamasha la unabii. Sina hakika kwamba kuna msikilizaji ambaye amewahi kubahatika popote pale kwenda kwenye tamasha la unabii, lakini kwetu sisi huduma ya Sauti ya Uponyaji hii ni mara ya pili tangu kuanzishwa kwa huduma yetu miaka zaidi ya 20 iliyopita kwamba tunakutana tena kwenye tamasha la unabii, tamasha ambalo linajibu maswali ya watu na kuvumbua njia za mafanikio yao na kuhakikisha mambo yote yaliyokuwa mafumbo yanavumbuliwa.
Amen.
Kuna msemo unasema maisha ni fumbo, kila mtu avumbue la kwake.
Amen.
Na ukishindwa kuvumbua fumbo lako unabaki katika maisha ambayo sio chaguo lako. Utabaki na huzuni na utajuta kuwepo duniani. Lakini Mungu hakukuleta duniani ili ujute.
Amen.
Jambo lolote linalokujutisha lina tafsiri ya kwamba wewe hujui, hujavumbua fumbo lililoko mbele yako, kwa sababu maisha yote kabisa yamefichwa katika mafumbo. Ukiyapatia maisha, maana yake umevumbua fumbo lako, umeshaelewa siri iliyofichwa.
Amen.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, maandiko yanasema nitakufunulia hazina za mbinguni zilizofichwa. Kwa hiyo maisha yamefichwa yale ambayo ni hazina yako, ili uyapate lazima uwe na uvumbuzi. Sasa msikilizaji, kongamano hili la tamasha la unabii litakalofanyika hapa Morogoro mjini Kihonda kwa Nabii Joshua linajibu maswali hayo yote.
Amen.
Tuombe kabla sijaanza kukupa ufafanuzi.
Amen.
Baba Mungu, ninakuomba nisaidie mtumishi wako kunena inavyopasa, mtumwa wako kunena kwa watu wako. Watu hao wote uliwanunua wewe kwa damu yako ya thamani, nami ni mtumishi wako uliyenituma kama mtumwa asiye na faida binafsi kwa watu hawa, lakini kazi yote ninayoifanya naifanya kwa ajili yako mwenyewe uliyenituma. Nipe sasa neema na uwezo wa kutimiza kusudi lako kwa watu hawa, ili hatimaye niwasogeze mpaka kwenye hatima ya maisha yao, ili jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mwana wa Mungu, nitafundisha kidogo tu leo kuhusiana na jina lako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 tunaweza tukaanzia pale. Biblia inazungumza kuhusu Ibrahimu. Mungu alimkuta Ibrahimu akiwa anaitwa Abrahamu, akampa jina la Ibrahimu na akasema, hili nitalikuza utakapokwenda kwenye nchi nitakayokuonyesha.
Amen. Amen. Amen.
Ni ajabu sana Mungu hamwambii Ibrahim kwamba atampeleka kwenye nchi hiyo, lakini anasema nitakuonyesha.
Amen.
Lazima kuna maana zaidi ya hii tunayoielewa kuhusu mazungumzo ya Mungu na Abrahamu.
Amen.
Katika msingi wa mafanikio ya kiungu, mafanikio ya kiungu yamefichwa katika kuona au kufunuliwa.
Amen. Amen.
Kuna kitu ambacho unapaswa kukiona
Amen.
kiroho.
Amen.
Ndio maana kitabu cha Efeso Biblia inasema, nampigia Mungu Baba magoti ili awape ninyi macho, atie nuru katika macho ya mioyo yenu ili mpate kuona. Kwa hiyo hatuoni kiungu kwa macho, bali tunaona kiungu kwa moyo.
Amen. Amen.
Mungu anafunua siri za kiungu ndani ya roho zetu.
Amen.
Sasa alipokuwa anamwambia Abraham, nitakuonyesha nchi ambayo ukiiona nitalikuza jina lako hapo. Alikuwa na maana gani hasa? Alikuwa anataka Abrahamu ajue kwamba ataliona kusudi la Mungu lililofichwa katika nchi ile na miiko ya Mungu iliyopo kwenye nchi hiyo, kwa sababu hasemi nitakupeleka, anasema nitakuonyesha.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kusema hivyo ni kusema kwamba wanaangamia kwa sababu ni vipofu wa macho ya kiroho, hawawezi kuona kwa kuwa macho ya rohoni yamezimika. Hii ni kweli hakika. Ndio sababu Biblia inaeleza vizuri sana kwamba nitakuonyesha nchi halafu nitalikuza jina lako hapo. Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu kuhusu ufunuo wa kilichofichwa kwenye ardhi ya Kanaani. Kimsingi pale Kanaani haikuwa nchi tofauti na nchi nyingine, au kipande kile cha ardhi hakikuwa tofauti na maeneo mengine ya ardhi, isipokuwa nguvu za Mungu zilifichwa kwenye lile neno linalomwambia Abraham, nenda. Niliwahi wafundisha, narudia tena leo kwamba Mungu anahitaji tupate mamlaka yake siku zote. Sisi ni mawakili wa Mungu, tunatawala dunia kwa niaba yake. Sasa mamlaka hii inapotea pale tu ambapo mtu anakuwa hana alichoambiwa na Mungu kuhusu anachokiishi.
Amen.
Kwa hiyo ukiishi pasipo neno la Mungu huna tofauti na panya au paka au wanyama kwa ujumla. Ndiyo. Kwa sababu gani? Imeandikwa kwenye Mathayo 4 kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa ukiwa na mkate usijidanganye kwamba ndio umepata maisha. Kuna wakati ambapo mkate hauwezi kusimama juu ya uhai wako. Unahitaji kile Mungu alichokuambia ambacho kinaweza kutoa njia mahali pasipo na njia. Na hili ndio jambo ambalo tunaliandaa kwenye hili tamasha, kuhakikisha kwamba watu wanasikia kwa Mungu kuhusu maisha yao. Sasa Mungu alimuumba Adamu na Hawa akawaweka kwenye bustani ya Eden. Wote tunajua hiyo. Hakuwaweka tu, aliwapa neno kwamba nimewaumba kwa mfano wangu, kitakachowafanya muishi katika hali hiyo ya mfano wa kiungu, Ya kuitawala na kuimiliki dunia. Manake Adamu alipewa kumiliki na kutawala, ni kama dunia ilikuwa mali yake.
Kutawala.
Amen.
Na kwa hiyo kwa kuwa dunia alimilikishwa, akapewa nafasi ya kuitawala na vyote vilivyomo.
Amen.
Kutawala ni kufanyaje? Ni kuongoza,
Amen.
ni kufanya kitu kinakuwa chini ya amri yako.
Amen.
Huwezi ukakusudia kulima shamba upate mazao alafu shamba likakukatalia kuzaa, kwa sababu unalitawala, litafanya kile unachotaka.
Amen.
Sasa huo uwezo wa kutawala dunia, wa kutawala biashara, wa kutawala mifugo yako, kutawala familia, kutawala fedha, ni uwezo ambao ulitokana na lile neno Mungu alilosema, kaeni hapa msile wala msiguse, msile matunda kutoka katika mti huu. Lile neno msile ndio lilikuwa nguvu ya nani? Ya Adamu. Na Mungu alimuonyesha Adamu mti wa uzima.
Amen.
Kwa hiyo Adamu alikuwa anajua siri ya kuishi bila kufa ni kushika lile neno aliloambiwa na Mungu. Watu wanadhani ule mti wa uzima labda ni mmea fulani, lakini hakika mti wa uzima lilikuwa ni neno ambao ni Kristo, kwa sababu Yesu ndio mti wa uzima.
Mti wa uzima.
Kwa hiyo na lazima watu wajue kwamba Yesu alikuwepo kabla ya Adamu.
Amen.
Alikuwa neno, akaingia ndani ya Adamu kwa lile neno usile, akatawala pamoja naye, kwa sababu ndiye aliyempa Adamu uzima wa kutokufa.
Amen.
Au hujui kwamba yeye anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo lazima tuelewe jambo hilo kwa makini, lakini ninachozungumzia ni lile neno ambalo Adamu alipewa, lilimpa Adamu kutawala, kufanikiwa katika kila jambo alilolifanya. Adamu akaja baadaye kwa sababu ya mchakato wa maisha, changamoto, akadanganyika baada ya Hawa kupewa maelekezo tofauti na lile neno. Na hiyo wanangu, nawaambieni ni siri kubwa sana. Watu mnaoishi kwenye madhabahu lazima muelewe, Mungu akisema kitu, Ibilisi anaogopa neno kuliko maombi, kuliko maandiko, kuliko kila kitu yani.
Amen. Amen.
Na yeye atafanya kila linalotakiwa kufanyika ili upoteze neno uliloambiwa.
Amen.
Kwa hiyo akadanganywa, akaacha lile neno aliloambiwa, akabeba ujuzi wa kujua mema na mabaya ambayo Ibilisi alimdanganya. Kwa Adamu akapoteza mamlaka ya kiungu, uwezo wa kutawala, na jina lake likafa. Miaka mingi baadaye, Mungu anataka kurudisha mamlaka yake kwa watu, kwa binadamu. Akamchagua mtu katika familia ya Wakaldayo anaitwa Ibrahimu. Akampa jina kama alivyompa Adamu jina la Adamu, akampa jina la Ibrahimu. Halafu akamtoa katika jamii yake, halafu akasema, nakupa neno ambalo litakufanya uwe baba wa mataifa, na nitakuonyesha nchi ambapo ukiwa hapo nitalikuza jina lako.
Amen.
Kwa Mungu hakuwa anaongelea ardhi, alikuwa anarudisha neno. Kwa hiyo ile nchi ilikuwa mfano tu kama ilivyokuwa mfano wa bustani ya Eden, kwa sababu neno haliwezi kukaa hewani, lazima ajengwe mazingira yatakayokuwa ndio sharti ya lile neno kumpa Ibrahimu mamlaka ya kiungu.
Amen.
Zote Mungu anataka atawale ndani yetu.
Amen.
Si kama mnaelewa ninachomaanisha. Abraham akiwa Ibrahimu sasa akaenda pale Mungu alipomwambia. Mungu akalikuza jina la Ibrahimu.
Amen.
Jangwa likaanza kuzaa matunda, akaongezeka sana, akawa mtu mkuu na tajiri sana.
Amen. Amen. Amen.
Lakini kilichotokea ni jina alilopewa na neno aliloamini.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, utakapokuja kwenye kongamano nitakuuliza unaitwa nani, na kisha nitakuambia yaliyoko nyuma ya jina lako, kwamba nani unapaswa kufanya nini.
Amen. Amen. Amen.
Jina ni kitu chenyewe.
Amen.
Leo hii tuko hapa John, Yohana mwanangu, ukisikia mtumishi Debora hapa anasema panya huyo ameingia, huwezi kukimbia, utavizia tu, angalie anapita wapi, hata umpige na fimbo.
Naam. Ndio baba.
Lakini akikwambia nyoka huyo anaingia, umeelewa? Utachukua tension kubwa zaidi. Lakini akisema simba huyo anaingia, umeshaelewa? Anataja tu jina, lakini wewe unaona tabia na power iliyopo nyuma ya ile ya hicho kitu kilichotajwa.
Ya hicho kitu.
Kwa Mungu anapokupa jina, anaposema nitalikuza jina lako, maana atalipa jina lako uwezo. Ndio maana anawaambia wana wa Israeli, watu watakaposikia habari ya jina lenu watakuwa na hofu na mashaka juu yenu.
Amen.
Watu wanaogopa habari zako kwa sababu Mungu amelikuza jina lako.
Amen.
Lakini kinacholipa jina lako power au nguvu ni neno ulilopokea.
Amen.
Kwa hiyo Adam alipopoteza ushawishi na nguvu ile imepotea, miaka mingi baadaye Mungu akaamua amtafute Ibrahimu, arudishe neno ndani ya Ibrahimu ili nguvu aliyopoteza Adamu iweze kuja ndani ya Ibrahimu. Ndio maana bustani ya Eden, kumbukeni mambo matatu ambayo yanaweza kuambatana na hiki ninachosema. Ndani ya bustani ya Eden, unakumbuka ilivyokuwa kwamba Adamu alikuwa na mke wake ambaye alikuwa ni Hawa, na Mungu aliwajalia watoto wawili pale. Kulikuwa na Kaini alafu kulikuwa na Habili. Habili alikuwa ana tabia ya Mungu na Kaini alikuwa hana tabia ya Mungu ndani yake. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na Hawa ndiye aliyemshawishi Adamu kutoka kwenye kusudi na kwenda kuzungumza na nyoka. Mnaelewa au hamuelewi?
Naelewa.
Age mnajifanya mnaelewa, nikitoka hapa mnaanza kuanza kuongea vitu vingine tu. Mnaelewa?
Ndio.
Semeni amina tena kama mnaelewa.
Amen.
Adam alishawishiwa na nani?
Na Hawa.
Na Hawa. Aliposhawishiwa na Hawa kuongea na nyoka, akazaliwa Kaini.
Amen.
Tuko pamoja au hatuko pamoja? Akazaliwa nani?
Kaini.
Kaini, mtu mwenye tabia za nyoka. Hata Ibrahimu alipopelekwa kwenye lile neno, shetani akaja tena. Mungu anamrudisha Ibrahimu kwenye neno ambako lile neno alilopoteza Adamu. Maana shetani alichokuwa anakitafuta kwenye bustani ya Eden, alitaka Adamu apoteze alichoambiwa. Ndio maana anamuuliza, mmeambiwa nini? Anajua nguvu ya hawa watu ni kile walichoambiwa.
Amen.
Na kanisa linapoteza mamlaka yake pale linapopoteza Bwana asema hivi.
Amen.
Haliwezi likathibitika kuwa ni kanisa lenye mamlaka ya kiungu kama Mungu haongei kwenye hilo kanisa.
Amen.
Na hicho ndo kitu ambacho kimepiganiwa tangu Adamu. Ibilisi hataki watu wasikie neno. Ndio maana hata Bwana Yesu alipoinuka tu, Ibilisi alimfuata jangwani. Yesu alimwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, na ndo ukawa ushindi wake.
Amen.
Neno. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo neno hapakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake huyo neno ndimo ulimo kuwamo uzima, na huo uzima ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen.
Kwa hiyo unajaribu kuelewa, na ukisoma zaidi pale chini anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wamempokeaje? Wamepokea neno, kwa sababu anasema sio wale waliozaliwa kwa mwili wala kwa damu ya mwili na nyama, bali wamezaliwa kwa Mungu. Kwa kusema kwa Mungu ni kusema kwa neno. Wamezaliwa kwa Roho, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Na usisahau kwamba Roho ni neno, neno ni Mungu, Mungu ni Kristo, na yeye huyu Mungu ndo hiki ninachokwambia. Ndio maana Mtume Paulo anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kama haliko neno la Mungu, haiko imani ya kiungu hapa.
Amen.
Ndio maana watu wanatembea sana kwenye maandiko wasijue kwamba ndani ya maandiko hakuna uwezo isipokuwa katika Roho.
Amen.
Lazima Roho Mtakatifu ashiriki kwenye akili yako kukufunulia kilichoandikwa.
Amen.
Naiweka hiyo hapo, lakini narudi kwenye mamlaka ya kiungu. Kwa nini Mungu analikuza jina la Ibrahimu? Kwa sababu Ibrahimu kuna kitu ameambiwa cha kiungu.
Amen.
Kile alichoambiwa kimegeuka Mungu kwenye maisha yake. Watu wengi wanadhani Mungu yukoje? Jose, Mungu ni roho na ni Mungu wote wenye mwili.
Amen. Amen.
Anapokuwa katika hali hiyo, yupo kwa ajili ya watu wote, ili awe kwa ajili ya mtu binafsi na aweze kuoperate kutenda kazi ndani ya huyo mtu kama Mungu kwa huyo mtu, lazima Mungu atoke katika hali ya roho aje awe neno.
Amen. Amen.
Bwana asema hivi na wewe.
Amen.
Na akishasema kitu na wewe, kile alichokuambia ni yeye. Ukikishika kile alichokuambia anakuwa ni yeye. Kwa hiyo lile neno liloambiwa ni yeye lenyewe, lile neno ndo linaanza kufanya kazi za kiungu kwenye maisha yako.
Amen.
Kama vile Musa aliambiwa nenda Kanaani, anakutana na bahari. Lile neno nenda lenyewe linaigawa bahari, lenyewe linaleta maji jangwani, lenyewe linavusha mto Jordan, lenyewe linayashinda yale majitu, lile neno.
Amen.
Kwa hiyo kanisa linapopokea neno Bwana asema hivi sasa, neno lile linafanya kazi ya kiungu saa hiyo hiyo.
Amen.
Ndio maana leo kanisa linapoteza authority, mamlaka, kwa sababu linaishi kwa maandiko, sio kwa neno. Lazima muelewe wanangu.
Amen.
Mungu alimwambia Musa, lilikuwa neno likagawa bahari.
Amen.
Mwandishi akaandika historia kwamba Mungu alimwambia Musa lile aliloambiwa liligawa bahari. Kuanzia hapo lile sio neno, ni andiko, kwa sababu neno limeshatimiza lilichotumwa na limerejea kwa Mungu, linamtafuta Nabii Joshua aje liingie ndani yake, naye awaambie watu wa kizazi chake kitu fulani cha kiungu kitokee.
Amen.
Sasa unapojaribu kuishi kwa maandiko, unaishi kwenye hatari, kwa sababu Yesu anasema andiko linaua, bali Roho anahuisha.
Amen. Amen.
Na wakati mwingine aliwashangaa akasema, wanachunguza maandiko wakidhani kuna nini? Kuna uzima. Tuache hiyo, twende pale pale kwa Adamu. Hawa alimshawishi Adamu, akazungumza na nyoka, akazaliwa Kaini. Nenda kwa Ibrahimu. Aliyemshawishi Ibrahimu baada ya kupata neno la kwenda Kanaani Ni nani ili alale na Hajiri azaliwe Ishmaeli? Alikuwa ni Sara. Umeona?
Amen.
Sara alimshauri Adam, nani? Adam alimshauri nani? Wewe nani? Adamu alimshauri nani? A, E, I, O, U, tamka kwa sauti kuu. Wasikilizaji wananielewa kuliko mlioko studio, si ndio? Yaani mpaka leo hamjui mke wa Adamu alikuwa anaitwa nani?
Sara.
Ha?
Sara.
Sasa mbona mnanishangaa? Adam alishawishiwa na Sara, akazungumza na nyoka.
Amen.
Tunaona baada ya hapo akazaliwa Kaini na baadaye Habili.
Amen.
Watu wawili, mmoja alikuwa ni wa rohoni, mmoja alizaliwa kwa utaratibu wa kishetani na roho ya mauaji ikafuatana naye.
Amen.
Baada ya miaka mingi, Mungu anataka bado ile mamlaka aliyompa Adamu, aliyopoteza Adamu, aliirejeshe. Inarejea kwa nini? Kwa lile neno aliloambiwa Adamu usile, si alilipoteza? Sasa anampa Ibrahimu na yeye anampa neno, nenda Kanaani, usitoke hapo.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Amen.
Ibrahimu amepokea neno na yeye ana kahawa kake ni tasa kanaitwa Sara.
Mm.
Hawa wa Ibrahimu aliitwa Sara, akamwambia lala na mjakazi. Biblia inasema Ibrahimu akalala
Yes.
na mjakazi. Nadhani mnaiona tabu hiyo ya Kaini ilivyotesa vizazi vile, na mnaangalia tabu ya Ishmaeli inavyomtesa Isaka leo. Mpaka leo ugomvi mwingi unaoendelea hapa duniani ni kati ya watoto wa Isaka na uzao wa nani? Wa Ishmaeli. Wanauana, wanamwaga damu, ni mbegu ile ile. Uzao wa Kaini ulikuwa ni uzao mbaya, lakini kutokana na mtu anayetaka mtu aliache neno. Mungu alimwambia Ibrahim kwenye mlango wa 12, unapotoka hapa ukienda kwenye nchi nayo kuonyesha utapata uzao. Lakini Hawa anaona Mungu amechelewa, akampa ushauri Abraham akateleza, lakini neema ya Mungu bado ilikuwa kubwa. Hawa Sara alipoona kwamba amezaliwa Habili, kwa maana ya Isaka, mtu wa rohoni, akamwambia Ibrahimu, muondoe huyo Ishmaeli. Ishmaeli alivyotoka kwenye ile mipaka, kumbuka hata Kaini alifukuzwa, aliondolewa katika familia ya Ibrahim. Hujui hiyo? Unaijua vizuri?
Amen.
Nataka hata kama hujui wewe unasema amen tu ili niwe naendelea mbele, lakini sio nabaki hapo.
Amen.
My Lord. Sasa kesi hiyo iliendelea pale, Kaini aliondolewa, nani huyu Ishmaeli aliondolewa,
Amen.
Isaka akabaki na Ibrahim.
Amen.
Mungu akaweka utawala wake pale.
Amen.
Tunaona Ibrahim anatawala tena na kumiliki kama alivyotawala Ibrahimu, no Adam na kumiliki. Hivyo mwahi kuelewa kwamba Isaka aliwahi kupanda mbegu kiangazi na akavuna kipimo kimoja kwa vipimo 101. Biblia inasema ilikuwa ukame wakati ule.
Amen.
Umeona?
Amen.
Lakini alipanda mbegu wakati wa ukame na akapata mavuno mengi. Kwa hiyo alikuwa tayari amerudisha ile nguvu, kwa sababu Mungu alishaiambia ardhi wakati wa Ibrahim kwamba nani wa Adam kwamba ardhi isizae matunda, akaanza kuona miba na mateso. Lakini Isaka mamlaka ile ya kiungu kupitia lile neno ikampa uwezo mkubwa wa ajabu wa kushinda vita mpaka wafalme.
Amen.
Wewe fikiria mfalme Abimeleki, mtu aliyekuwa amejenga ufalme kwa miaka na miaka, Isaka kwa muda mfupi sana baraka alizopewa na Mungu zilimfanya Abimeleki akubali yaishe, apatane na Isaka.
Amen.
Ndio maana hata walipokuwa wanataka kukimbia wakimbilie Misri, si ndio?
Amen.
Mungu analeta neno, anasema rejea pale.
Amen.
Na hili niliwaambia wakati mwingi kwamba lile lilikuwa neno la kinabii, kwamba Mungu ameweka hazina kubwa sana Afrika, ni maficho ya neno la Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sisi Afrika leo tunaotakiwa kuihubiria dunia, sababu hata wakati wa Yusufu unafahamu kwamba ilitokea njaa miaka 7, dunia nzima haina chakula, lakini Yusufu akiwa Misri alipelekea dunia ikahifadhiwa.
Amen. Amen.
Kwa hata lile lilikuwa neno la kinabii, ile ni njaa ya neno la Mungu.
Amen.
Lakini Mungu alificha hicho chakula wapi? Afrika.
Amen.
Kwa hiyo Mungu bado anazungumza kwamba katika mambo yote hekima yake ameificha Afrika, wakati ambao dunia ina njaa ya neno la Mungu. Wale waliotuhubiria zamani saizi wanaoana wanaume kwa wanaume, wale hawana injili tena.
Amen.
Injili inapaswa kutoka Afrika ambako Mungu ameficha hazina za kiroho.
Amen.
Unajua Afrika kuwa bara la watu weusi ni jambo lina siri kubwa sana.
Amen.
Rangi nyeusi ina maana mbili tu, original, lakini cha pili siri. Yaani kama giza, umeficha kitu sehemu fulani. Ndio maana hata Yesu alifichwa Afrika. Mungu alituma malaika akamwambia Yusufu kwamba Ibrahimu alijificha Afrika, Isaka alijificha Afrika, na wewe Yusufu alijificha Afrika kule Misri, na wewe sasa Yusufu kampeleke Yesu kule Afrika apate hifadhi mpaka Herode atakapokufa ndio arejee.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa kweli wakati dunia inaendelea na maendeleo hayo makubwa ya teknolojia, Yesu amefichwa Afrika.
Amen.
Ataibuka hapa, wahubiri watainuka hapa na watatoa mafunuo, dunia itakubali ndo arudi.
Amen.
Kwa hiyo najaribu kuwapa siri kwamba tusijidharau, tumefichwa maarifa ya dunia hii ili tuwe akiba ya maarifa ya wapi? Ya kiungu.
Amen.
Ndio maana utajiri Mungu alioweka Afrika unaongea kwamba sisi ndio ambao tuna hazina ya kiungu.
Amen.
Sasa spiritually tutaihubiria dunia habari hizi njema.
Amen.
Nakumbuka nilikuwa nasoma kisa fulani wakati Absalom anapambana na Daudi, wako msituni wanapigana wale askari. Baada ya Absalom kutundikwa sehemu, mkuu wa kikosi cha jeshi akatoa tuma wajumbe kwamba pelekeni taarifa kwa Daudi kwamba yule aliyemtaabishaji wa ufalme wako amefariki.
Amen.
Biblia inasema alizuka Myahudi mmoja alikimbia mbio, si ndio?
Amen.
Akawa wa kwanza kufika kwa Daudi.
Amen.
Daudi akamuuliza, je, kuna amani? Una habari gani? Akasema, shasahau. Nimesikia kama kishindo tu hivi. Amesahau alichotumwa. Umeelewa? Lakini Biblia hapo hapo inasema kuna Mkushi aliyekuwa anakuja, hana mbio, lakini alifika kwa Daudi. Mkushi ni Mwafrika. Akaulizwa, jamaa akafika na message halisi kwamba Absalom hana maisha tena.
Amen.
Kwa hiyo wazungu wamesha kuja kuhubiri huku, Wayahudi, si ndio? Miaka na miaka wameleta nini? Injili wa mishonari na nini, lakini hawakuleta habari yenyewe. Umeshaelewa?
Amen.
Walisikia tu kishindo cha injili. Sisi tumechelewa, lakini tuna ujumbe halisi kwamba tunatembea na Mungu.
Amen.
Ndio maana mimi siamini Mungu wa watu, yaani Mungu wa kuletewa kwenye na wazungu wa kwenye vitabu, huyo sio Mungu wangu. Mimi Mungu wangu ni yule aliyenitokea.
Amen.
Umeshanielewa? Ndio naye muhubiri.
Amen.
Sihubiri Mungu ambaye kila siku anabadilika. Umeshaelewa?
Amen.
Yaani Mungu ambaye alikuja alisema hivi, leo anasema hivi. Leo Jose, mataifa ya huko Ulaya wapi walioleta injili Marekani na dini zingine sitaki kuzitaja, kubwa kabisa zilizotuletea injili zikasema mke mmoja mpaka kufa, tukakubali tukanyoka kabisa mpaka mwisho kwa unyenyekevu. Baadaye wanasema hata ukioa masho mkaoana wanaume kwa wanaume ni sawa. Umeshaelewa? Yaani ukioa mke wa pili unatengwa, lakini wewe Jose ukimwoa Yusufu unabarikiwa. Hiyo ndo injili ya wazungu. Sasa mi Mungu wa hivyo wakuletewa tu sio Mungu wangu.
Amen.
Mimi namwabudu Mungu alionitokea, ambaye ndiye Mungu aliyemtokea Adamu, alimuumba akamtokea Ibrahimu, na amenitokea mimi leo.
Amen. Amen. Amen.
Na dhamiri yangu inaniambia huyu ndiye Mungu ambaye nikimwomba kitu anajibu.
Amen.
Sio Mungu wa kwenye makala.
Amen. Amen.
Sasa nataka niwaambie kwamba sasa Ibrahimu akiwa kwenye nchi ile ya ahadi, Mungu akasema nitalikuza jina lako hapa.
Amen.
Mungu akaanza kulikuza jina la Ibrahimu na uzao wake, baraka zikaja. Shetani akaja tena akapambana akapambana kadiri alivyoweza. Wana wa Israeli wakajikuta hawapo Kanaani, wako wapi? Misri. Wakawa watumwa, ni wateule lakini watumwa. Wananena kwa lugha, lakini ukimaliza kunena kwa lugha unaamka huna chakula. Kanisa liko hapo, liko Babeli, pale walipokuwa kina Shadrach, Meshach, Abednego. Wanafanya maishara makubwa makubwa, wanashinda moto wa tanuru, moto ulioandaliwa umechochewa mara saba, wanatupwa motoni, wanashinda ule moto, lakini wakitoka bado ni watumwa. Ndipo lilipo kanisa, kwamba watu leo wako makanisani wanaimba kwaya, wanaomba, wanatembea mwendo wa unyenyekevu, mwendo wa pole, lakini katika maisha ya kawaida wamechoka vibaya. Walevi ndo wanaowalisha. Umeshanielewa?
Amen.
Ni watakatifu lakini wako nje ya neno. Ukisha kosa Bwana asema hivi, wewe ni mtumwa,
Amen.
si ndio? Ndio maana watu wanaona tunawapigia kelele, kwa sababu usiku mzima wewe Mungu shuka, Bwana shuka. Ukimaliza hapo unaenda kukopa chumvi tena kwenye kibanda ulichowapigia kelele usiku kucha na Mungu wako. Sasa watu wanaona sasa hawa watu hawa itakuwa hii dini yao ni dini ya umaskini, kumbe sio, ni walokole kweli, wana Mungu lakini hawana neno.
Yes.
Wamejazwa mavitu na wazungu kichwani. Wazungu walileta Biblia wakaiba dhahabu. Alafu hivi vitabu sasa sisi kuvitafsiri hatuelewi. Umeshaelewa? Tunashinda tunagombana, kila mtu karuka na nini. Yaani kama mtu amekuletea vifaa vya ujenzi, mmoja kakimbia na fito, mmoja nyundo, mmoja msumari. Tumegawana. Wapentekosti wanasema ubatizo wa maji mengi ndo sawa, Wasabato wanasema sabato ndo sawa, sijui Wakatoliki wanasema dini ya zamani ndo sawa. Yaani vurugu. Unajiuliza kwamba sasa Ukristo maana yake ni kila mtu kakimbia na kifaa kimoja, fundi umeme kakimbia na switch, nyumba imejaa giza na anadhani hiyo switch ndio umeme mzima. Umeshanielewa? Lakini Yesu alisemaje? Alisema, Baba, nawaombea umoja ili wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo.
Sasa madhehebu yametugawanya. Nani anaweza katurudisha kwenye unity? Neno.
Amen.
Ndio maana Mungu anainua nabii. Nabii akisema neno, neno halina dini, si ndio? Halina dhehebu, lenyewe linasema unataka Mungu akufanyie nini?
Amen.
Umeshaelewa?
Amen.
Kwa hiyo ni msabato, unaumwa figo, utatoroka mwenyewe, utakuja pahali lipo neno litakuponya. Wewe ni Muislamu, utatoroka mwenyewe. Ijumaa baada ya swala huko kwa nabii, neno litakuponya, utasema inshallah alhamdulillah, utarudi, Mungu amefanya kitu. Hilo ndilo neno, halina ubaguzi, lenyewe ni Bwana asema hivi.
Amen. Amen.
Sasa lile lilipopotea, kanisa likaenda utumwani Misri kwa zaidi ya miaka 400.
Amen.
Pale hakuna nabii mwanangu, hayuko aliyekuwa na tabiri. Ukiamshwa tu asubuhi ni kwenda kufyatua matofali ya Wamisri na unawajengea. Ukimaliza kujenga, wao wanaingia kuishi, wewe unalala nje kama punda. Umeshanielewa? Ndio maana leo watu wengi wanafanya kazi usiku na mchana, lakini hawana maendeleo. Kuna majamaa wapo wanasema chuma ulete. Umeshanielewa?
Amen.
Sasa natabiri kwamba hili tamasha la kesho kutwa ni tamasha la unabii linalorudisha neno la Mungu ndani yako ili upokee hilo neno, alafu Mungu alikuze jina lako.
Amen. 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 Amen.
Ndio kitu najaribu kufanya. Mungu alimwambia Ibrahimu kwenye mlango wa 12, alimpa neno likamwawe baba wa imani.
Amen. Amen.
Mimi sitaki uje kuombewa, umeshaombewa na mchungaji wako, njoo chukue majibu ya maombi ya padri yale ulioombewa na babako wa kiroho, umeomba mwenyewe, umeombewa na wazazi wako, nabii amekuja kujibu.
Amen. Amen.
Shida mnataka wote tuwe waombaji, wengine wanaomba, wengine Mungu anawapa majibu. Ndio maana aliomba Hezekia, alijibiwa Isaya.
Amen.
Maombi ya Hezekia yalipomfikia Mungu, Mungu akamwambia Isaya, nimesikia maombi ya Hezekia, nenda kamponye.
Amen.
Aliomba yule mwanamke Mshunami, Mungu akamjibu Elisha, akapeleka ukombozi.
Amen.
Waliomba wana wa Israeli, Mungu anakutana na Musa, anasema nasikia kilio cha watu wangu walioko Misri, nenda. Na Mungu amesikia kilio chako wewe msikilizaji, amenitokea mlimani, amesema nenda Kihonda tarehe 22, 23 na tarehe 24 kawape watu neno, ili niweke utawala wangu ndani yao kwa neno.
Amen.
Wana wa Mungu, kila muujiza unaosoma kwenye Biblia haukufanywa kwa mikono ya watu, ulifanywa kwa neno.
Amen. Amen.
Hakuna la kiungu linalotendeka kabla Bwana asema hivi.
Amen.
Ukisimulia habari ya Dorcas aliyefufuliwa na Petro, angalia Petro alisimama wapi mpaka anamfufua Dorcas.
Amen.
Kulikuwa na neno aliloambiwa na Mungu, nendeni mkafufue wafu.
Amen. Amen.
Hilo neno aliloambiwa na Yesu, kafufue wafu, ndio lililomwinua Dorcas.
Amen.
Unaposoma habari ya Naaman aliyepona kabisa ukoma wake, angalia Elisha alisimama wapi? Elisha alishaambiwa, alishaomba kwa Eliya upako uje maradufu juu yake, na nguvu ya Mungu iliposhuka, Mungu alimwambia kitu. Naaman aliambiwa kajichovye, lilikuwa ni neno Bwana asema hivi, ndio lilifanya ule muujiza wa ukoma kuondoka.
Amen.
Sasa watu wengi wanasimulia miujiza ya watu waliowahi kutendewa kwenye Biblia, lakini hawasimulii ilitendekaje.
Amen.
Wanadhani ni kitu automatic tu. Hapana, kuna procedure, lazima liweko neno, aweko shahidi wa Mungu. Ndio maana alipopona yule kiwete kwenye mlango mzuri wa hekalu, Biblia inasema watu walitaka kumuita Paulo Mungu. No, Petro. Petro akawaambia hapana, sisi sio miungu, sisi ni mashahidi wa Kristo. Kwa hiyo Mungu anatuma shahidi.
ambaye ana uwezo, sio wale mashahidi unaowajua wewe wenye vibegi na tai, lakini miujiza wanaikataa. Ushahidi alioutoa Petro ni kwamba alimponya kiwete, alafu akasema mimi ni shahidi, na ukitaka kujua mimi ni shahidi wa kweli, vielelezo, huyu kiwete amepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nataka nitabiri kwamba siku ya ngapi ile tunasema mwanangu?
Amen.
Siku ya Ijumaa.
Ijumaa kesho kutwa tu. Njoo kwa nabii usikie alichosikia Ibrahimu.
Amen.
Usikie alichosikia Naamani.
Amen.
Usikie alichosikia Lazaro, yuko kaburini amelala, ameoza, amekufa, lakini neno lilimwamsha. Liko neno litakuamsha, litaamsha uchumi, litaamsha maisha, litaamsha kila kitu kilichokufa, litaamsha kibali na litawatia fahamu watu ambao hawajui wafanyeje ili watoboe kimaisha.
Amen.
Ndio maana tunasema tamasha la unabii.
Amen.
Mimi sitaki uje pale wewe uanze kutia huruma tu, nasubiri nikuombee. Baba Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, mwangalie huyu mtu yuko hapa bondeni. Hapana, Mungu amenipa neno tayari.
Amen.
Mimi nitakwambia tu wewe ni fulani, fanya hiki, nenda ukafanikiwe.
Amen.
Na hiyo nguvu itakwenda na wewe moja kwa moja, kwa sababu neno la Mungu ni kama moto ulao.
Amen.
Litaenda kuyaramba kabisa mashetani yanayofuatilia maisha yako.
Amen.
Utaona kuanzia hapo unakwenda, hasa wale mliofanya agano mliofanya agano na nabii la kinabii lile la kubaki juu tu.
Amen.
Mnapokuja kusikia neno, unajua nyinyi ni kama mmepanda mbegu. Sasa lazima upalilie ili uweze kuvuna.
Amen.
Ya, kwa hiyo ni muhimu sana hata mliofanya agano mnaweza kuja, lakini ambao hamkubahatika kufanya agano, andaa sadaka yako ya 50,000, njoo na wewe fanya agano. Kama huna sadaka hiyo ya agano, andaa 10,000 kwa ajili ya tamasha.
Amen.
Toa sadaka yako. Mimi sina wasiwasi kwa sababu nimepewa kila kitu cha kuongea.
Amen.
Eti muda wote naongea hapa nina notes.
Hapana.
Mnaona nina makablasha hapa kama marehemu Mtikila. Lakini niko hapa kwa sababu nimebeba nini?
Neno.
Neno ndani yangu.
Amen.
Kwa hiyo hata pale kwenye nini? Kwenye viwanja vya Sauti ya Uponyaji Kihonda, nitasimama Mungu akiwa ndani yangu.
Amen.
Na yeye ataifanya kazi kwa sababu si amenipa neno lenyewe, lile neno litakuwa linachunguza mioyo, linaangalia shida yako na kuambia wewe una shida hii, fanya hivi, wewe una shida hii, fanya hivi, wewe yani, itakuwa raha sana.
Amen.
Sasa niwape namba hii. Namba huwaga inawakwaza wasikilizaji kwa sababu wanapiga hapa napatikana, nikitoka haipokelewi. Ndio utaratibu wa hii namba.
Amen.
Kwa hiyo usikwazike. Namba ambayo unataka ipokelewe ukipiga ni 0742 14 14 14. Hiyo ndo namba ambayo ukipiga muda wote saa 24 ni namba kwa ajili ya kukupa huduma za dharura na maelekezo. Lakini hizi namba zinazotajwa hapa studio, nayoitaja mimi na anayoitaja Yohana na watangazaji wengine, hizi ni namba zinatumika tu kwenye kazi ya hapa. Baada ya hapo hazifanyi kazi tena.
Amen.
Kwa hiyo pigeni hii namba, wale mliosikiliza mafundisho mniambie kama mmenielewa.
Amen.
Yaani mimi waga Josi
Ndio.
napenda kusikiliza, je, watu wameelewa? Kwa sababu mimi ni mwalimu, si ndio?
Amen. Amen.
Ila kinachonishangaza, tumetangaza kongamano la unabii, uponyaji na miujiza kwa muda mrefu sasa, labda wiki au zaidi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo maana yake watu wameelewa, wanajiandaa kuja kwenye kongamano.
Amen.
Sasa nimefundisha, baada ya mtu kuchambua somo kama mzee Richard anavyochambua, yeye anasema mimi ninaumwa. Manake anataka tuhamishe tamasha kwenye simu. Nachotamani ni kwamba mgonjwa mlete hospitali,
Amen.
si ndio jamani?
Amen.
Kwa hiyo simu zitakazopigwa leo, naomba ziwe ni simu za watu walionisikiliza Na wanataka kuuliza maswali au wanakiri kwamba wameelewa au wanasema tumeelewa, tuombee tuje.
Amen. Amen. Amen.
Nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi.
Amen.
0742 12 12 12, isipokuwa labda uwe umezidiwa sana, unahitaji angalau uponyaji ili uje kwenye mkutano, naweza kutamka neno juu yako ukapona papo hapo.
Amen.
Yeah. 0742 12 12 12. Halo,
Halo,
habari yako ndugu yangu?
nzuri. Mimi mwanao Emmanuel Juma,
Uko wapi Manueli?
mimi wa kituo cha Dakawa.
Ah, hongera sana. Habari hapo Dakawa?
Dakawa kuzuri.
Ndiyo mwanangu, umesikiliza mafundisho vizuri?
Baba, kila siku nakusikiliza vizuri.
Mmejipangaje kuja? Maana niwaambie watu wa Dakawa lazima mje.
Ndio mimi kuongea nao wamesema tutakuja Ijumaa.
Lakini sasa watoto wa nabii sio waoga hivyo. Mbona wewe unaongea kama hujala?
Hamna.
Sema haleluya.
Ndio hivyo.
Haya mwanangu, asante sana. Halo,
Habari nabii.
nzuri sana. Habari yako?
Salama tu.
Naongea na nani? Uko wapi?
Naongea na Yahaya Masai kutoka Morogoro vijijini.
Morogoro vijijini.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Aisee bwana, mimi bwana nipo nimekaa kaa tu, biashara iendi bwana, nafanya biashara ndogo ndogo za ng'ombe lakini zinashuka.
Njoo uchukue nyota sasa, kwa sababu Ijumaa mpaka Jumapili tutakuwa na tamasha la unabii. Nije uje nikuangalizie nyota yako kwamba kwa nini mambo yanashuka baada ya kupanda.
Sawa mheshimiwa, ila ningeomba uniombee nije, maana kama vile nimefungwa.
Na kuombea katika jina la Yesu ufunguliwe upate kufika. Amen.
Amen.
Asante sana.
Haya.
Halo.
Habari sema.
Nzuri, habari yako?
Mimi si jambo, habari ya kwako?
Nzuri, naongea na nani?
Sababu Thomas Kanyaga, napatikana Kilosa Msowero.
Nina imani umefuatilia mafundisho na unataka kupokea neno lako la maisha.
Ndiyo.
Karibu sana.
Mimi na yani manyaunyau nalala naota midoto ya ajabu ajabu, sielewelewi yani sijui nini.
Hiyo minyau bwana ni wachawi na watakuharibia maisha sana. Kwa hiyo wewe jitahidi uje ili nikuangalizie, nijue shida iko wapi, alafu upokee neno la maisha yako.
Nitakukuta eneo gani? Maana sijafuatilia vizuri.
Mimi niko Morogoro mjini, eneo la Kihonda kwa Nabii Joshua, na tunafanya kazi siku tatu za wiki hii kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Asante. Sasa nikipiga hizi namba nitakupata, si ndio?
Hizi namba hautanipata, lakini kuna namba tutazitaja hapa, endelea kusikiliza ili uzihifadhi.
Haya, asante.
Haya. Halo?
Naam baba.
Oh, mwanangu, habari ya huko Tanga?
Tanga huku ni kuzuri.
Hongera sana, nimeona jina lako hapa nikajua redio inasikika huko kwenu.
Huu kwa sasa tunaipata vizuri sana.
Oh my God, nimebarikiwa kusikia hivyo.
Amina baba, mimi nimekupata vizuri.
Naam, naam.
Yaani kifupi nimejiandaa tu vya kutosha.
Karibu na kuombea sana rafiki yangu, ufike na Mungu atakusaidia.
Amina baba, nitafika huko.
Haya mwanangu, wanasema Tanga wanatupata vizuri sana. Halo,
Halo,
Habari yako?
nzuri.
Naongea na nani? Uko wapi?
Una Mariamu, niko Mlandizi.
Oh, asante. Habari ya hapo Mlandizi?
Ni njema.
Punguza sauti ya redio.
Sawa.
Oh, pole, utapiga tena 0742121212. Nitapokea simu chache, sio nyingi sana, alafu baadaye watumishi wataendelea. Halo,
Halo baba,
naam, naongea na nani?
naongea na mtumishi Michael
Mtumishi Michael, uko wapi?
kutoka Msongozi Lusanga huko.
Ah, nimesha kukumbuka, jana ulipiga pia.
Ndio baba, mimi nimekusikiliza vizuri sana,
Umeelewa vizuri kabisa.
naelewa vizuri, lakini kuna swali nataka unisaidie baba.
Karibu mwanangu.
Mimi naamini kwamba haya yote ulifundisha Mungu ndio aliyokuongoza, na ni kweli kabisa, mahali popote bila ya neno hakuna uzima kwa mwanadamu.
Mm.
Sasa
Mm.
huko kwenye dini tukotokea, kwenye madhehebu huko, utamkuta mzee wa miaka 60 akiwa mchungaji au 70 anakwenda kusomea chuo Dodoma. Sasa ile elimu sijaelewa kama inamsaidia nani wakati yeye mwenyewe ni mzee.
Mm. Inamsaidia yeye mwenyewe na watu wake ambao yuko nao. Naona umefurahi, umeridhika na majibu.
Mimi hapa nilichogundua
Eh,
ni kuyatesa makanisa tu,
eh.
kwa sababu utakuta ipo mama
Sasa kama unajua, kwa nini ulikuwa unaniuliza?
mimi hapa nimekuuliza ni kwa faida ya watu wengine.
Ya wasikilizaji. Unasema kuyatesa makanisa kwa vipi?
Sasa kwamba utakuta mama na baba na mtoto darasani anasoma sekondari, wanashindwa kumsomesha, wanakwambia tunamsomesha mchungaji
Mm, mm.
miaka na miaka, anasoma miaka 4 tena miaka 4 Dodoma mpaka ajue Kiingereza apate cheti cha udokta au chochote kile. Sasa hapo ndipo umasikini
Na waumini wanashindwa kupeleka watoto shule kwa sababu ya kumsomesha mchungaji.
kabisa kabisa. Mimi mwenyewe ni shahidi, naona mama huko alivyoteseka,
Pole.
anapiga mlaba mama kwa sababu kumsomesha mchungaji mwaka hata mwaka, lakini mwanae anashindwa kwenda kusoma.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru kwa mafundisho ya baba, naamini kwamba mimi binafsi yangu nimeyapokea vizuri sana.
Nikatesa makanisa.
Yaani wewe Michael, wewe siku hizi unaongea sana wewe.
Hapana.
Asante, tuwaombee ili Mungu awafungue.
Asante baba.
Haya. Halo,
Sawa.
habari yako?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Asante.
Naam.
Bwana, uliza mtu akija anafikaje hapo?
Unafika Morogoro mjini pale Msamvu, sijui wewe unatokea wapi, utatokea njia ipi? Wewe uko wapi?
Niko Tanga.
Tanga, utapita njia hii ya Tuliani au ya Chalinze?
Chalinze, maana niko hapa Mkata.
Haya, kama uko Mkata, ukishuka Msamvu unachukua daladala zinazoenda Kihonda. Wewe uambie unaenda Kihonda, unashukia kituo cha kanisani. Ukishuka hapo kituo cha kanisani utauliza njia inayokwenda kwa Nabii Joshua, utapata usafiri wa kuja hapo kwetu.
Amina.
Halo,
Habari.
nzuri, habari yako?
Salama, mimi naitwa Simon natokea Gairo.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante, mimi nilikuwa naomba unibariki nipate nauli nasoma.
Nikubariki upate nini mwanangu?
Nauli ya safari.
Oh, wow. Nakubariki katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali upate nauli na uweze kufika kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina babangu.
Hongera sana. Haya, mi nataka niwaachie watumishi muendelee kupokea simu, si ndio? Mi kazi yangu ni kuwashtua wakiamka, nyie mnaendelea kunisikia kuwahudumia watu wa Mungu, si ndio jamani? Naamini watu wametuelewa, wapige simu wapewe maelekezo. Kwa mimi napokea simu chache tu za mwisho. Halo,
Halo.
habari yako?
Salama, shikamoo mtumishi.
Marahaba, naongea na nani? Uko wapi?
Unaongea na Charles Moses kutoka Tanga.
Karibu sana.
Baba, tunasikiliza nani mafundisho yako ya nani, lakini tunajiandaa kuja hapa. Mimi safari naanza safari kesho, naomba uniombee baba.
Tanga sehemu gani?
Tanga niko Handeni.
Wow. Nawashukuru sana watu wa Tanga na natamani mwaka huu Mungu akinijalia nifike Handeni huko.
Tunakuombea sana, karibu sana.
Njoo ukifika tutajadili lini nije huko.
Haina shida, mimi nakuja tena kesho, najiandaa ni kesho.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante.
Haya. Halo.
Hello baba.
Naam, naongea na nani mwanangu?
Unaongea na mwana Stefano kutoka Pingu baba.
Ah, habari ya huko Pingo?
Pingu, Mungu ni mwema kabisa. Sijui maendeleo ya hapo studio babangu. Shikamoo.
Tuko sawa. Nunu FM inasikika hapo?
Sana vizuri sana, nimesikia mahubiri, mafundisho nimeelewa babangu.
Hongera sana mwanangu. Unakuja,
Ndiyo babangu.
nitafurahi kukuona.
Sawa baba.
Haya. Na nafikiri kwa upande wangu niwaruhusu watumishi muendelee, tupate shuhuda mbili za unabii. Yaani safari ni unabii. Tukisikia shuhuda mbili za unabii, tupate shuhuda hata mbili za matendo makuu ya Mungu kwa watu walioponywa. Baada ya hapo, watumishi wa Mungu wanachukua nafasi kwa ajili ya kupokea simu na kuongea na ninyi neno la Mungu. Asante.